Burna Boy tayari amefika nchini Kenya kwa ajili ya show ambayo Harmonize jana alikuwa anawatizi watu kwamba yeye yuko Kenya tayari kwa ajili ya show, na Burna Boy nimeona videos pamoja na pictures ambazo tayari ameshuka na mama yake. Kwa Instagram watu wanamfahamu kama The Namix, ameshuka pale kwa ajili mamake ni manager wake, so tayari wapo nchini Kenya kwa ajili ya show ya Diamond na I mean ya Burna Boy, sorry. Na jana alichokiandika Harmonize nitakuja kukusomea hapa kama onyo kwa watu ambao wamejipanga labda kufanya vurugu kwenye show ya Burna Boy, hasa hasa wasanii. Jana Harmonize alitoa onyo. Sasa lile onyo lake lilichukuliwa vibaya. Mimi nitakuja kukusomea onyo la Harmonize ambalo alilitoa kwa watu ambao wamezoea kufanya vurugu kwenye shows za wasanii tofauti tofauti. Yes, Burna Boy tayari ametua Kenya kwa ajili ya show yake ambayo itafanyika leo. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi hapa naitwa Sarafina Jerry, niko na Silent Ocean. Wao wanasafirisha mizigo kutoka sehemu tano duniani. Wanatoa mizigo Dubai kupitia kampuni yao ya Kilimanjaro Star Cargo. Wanatoa mizigo China, lakini pia wanatoa mizigo Uturuki, India pamoja na Marekani. Yes, niko nao hapa katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Sasa jana kupitia ukurasa wa Instagram pale kwenye Insta story ya Harmonize aliandika hivi, "Nairobi, I'm here. The respect and love I have for Burna Boy, let's go crazy tomorrow. I just brought my tickets. I mean, I just bought my tickets. See you there. I wanna see him killing it, like murder it." Yani afanye vizuri, anataka aone namna ambavyo mambo atafanya vizuri. Anasema, "And winning, it's been a long time, never seen my broski. Na msanii yeyote atakayejifanya analeta vurugu, just know I'm around. Ask Eric Omondi knows this name. Niko town maze." So alimaliza kwa namna hiyo, na Willy Paul alikuja kumjibu. Nitakuja kukusomea kile ambacho alimjibu Willy Paul, lakini kama unavyojua Burna Boy na Harmonize walikuwa wana vibe sana sana, hata walipofanya kolabo the vibe was there, unajua so anasema it's been a long time tangu amuone kaka yake Burna Boy, so amenunua ticket kwa ajili ya kwenda kumwona Burna Boy kwenye show yake hiyo ambayo ataifanya kesho, I mean leo. Sasa yeye jana alikuwa anasema kesho, lakini tayari Burna Boy alifika Kenya tangu jana na ilikuwa ni kwa ajili ya show yake ya leo ambayo ilikuwa ifanyike March 1st, ambayo ndo leo pale Uhuru Gardens. So yeah, watu wako tayari kwa ajili ya kuona show ya Burna Boy. Tayari amefika Kenya as I told you, na yeye na mama yake, yes, walifika as you can see the video there. So it is what it is. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Oh yeah.